Alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i bashara faj'alahu nasaban wa sahra. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ja'ana bil huda wa dinil haqq wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin nushur wa sallim tasliman kathira. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi ayuha nas. Vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikitanguliza kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala nikisema ya kwamba kila sifa kamilifu zinamustahiki Mwenyezi Mungu ambaye alladhi khalaqa minal ma'i bashara, Allah ambaye aliyeumba kutokana na maji viumbe vikatokana na maji. Yani sisi tunatokana na maji, lakini asili yetu sisi wote ni kwa Adam, wa Adam min turab. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukuumba wewe na mimi tunatokana na maji, yani mani. Leo tukawa namna wewe na mimi tuko hapa. Anasema faja'alahu nasaban wa sahara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka nasabu ya kuzaliwa, yani undugu, akaweka nasabu ya makwe wa sahara, kuna nasabu ya ukwe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa watu wa kwanza na wa mwisho. Pili, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuja na dini ya kweli, Uislamu. Na hii amani isikome kwake, ifike kwa watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote wenye kufata mwenendo wa Mtume mpaka siku ya Kiyama. Amin. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Na mimi khutba wangu wa leo nazungumzia undugu, kwa sababu undugu hakuna. Hivi ambavyo tukudangaliana hapa, watu hawapendani tena, walishakata undugu. Ndo hutuba wangu, na hata nikaingia huku nikarudia, lakini madhumuni yangu ninazungumzia undugu hakuna, hasa huu undugu wa mtandao ambao leo wazungu wanatuletea tabu, mtandao ambao unakata undugu. Zamani haukuwa mtandao, lakini undugu ulikuwa na baraka ilikuwa. Lakini leo tunasoma, tunakuwa na malisansi, madoktora, hakuna baraka duniani. Faya ibadallah, enyi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitasimamia tu aya moja ambayo inapatikana katika Suratul Furqan 54. Hiyo aya tu ndo tunataka kukogea sisi wote, na mimi na nyinyi. Je, undugu tunao tena? Baada al-isti'adha wal basmala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sahara. Sadaqallahu alazim. Hapo ndo nalengea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetuumba sisi kutokana na maji, faja'alahu nasaban wa sahara. Yaani Mungu akaleta nasabu ya kuzalika ya damu, baba moja mama moja, ama baba moja wa mama mbalimbali, ama baba moja au wanachangia baba yake na baba yako ndo alitoka mama moja, au ni huyu ndo shangazi yake na huyu na huyu kuendelea. Sasa nasabu ya pili swahara, makwe, ukwe, Mwenyezi Mungu aliutaja mqur'ani. Sasa naanza kufasiri moja baada ya ingine. Nifasiri kwanza undugu wa kuzaliwa, baadaye niingie kwa undugu wa makwe ambao leo hatuheshimiani tena. Kitu ambacho Allah anakitaja mqur'ani lazima kiheshimike.
Tunaweza tu kuna swali hapa, Ramadhani inakuja karibuni inshallah, kwa wale ambao watakutanika hapa mwezi wa sijue mwezi wa tatu inshallah. Leo podhani Rajabu 21, karibuni Shaaban, Ramadhani itaingia. Kuna wengine hapa wako nafunga Ramadhani, yeye na ndugu yake wasema hadi kiyama, bahaba manfura, siamu yako Mungu aipokee. Wako hapa sasa. Wajaalahu nasaba wa sahara, nasabu kwanza. Leo namna tunakuwa kwa hali ya kizungu ambao leo kama Wafaransa wanaingiza vitu vyao mule, vinaharibu utamaduni wa Uislamu. Sababu wanakuambia la famille c'est l'ensemble d'un père, d'une mère et des enfants. Wao wanaishia pale. Asema familia ni baba, mama na watoto. Nani kakwambia hivyo? Qur'ani, Uislamu ndio utamaduni wao kule. Lakini sisi huku kakutama aya nyingine, Mwenyezi Mungu anakwenda mtoto wa shangazi, mtoto baba mdogo, mtoto wa mjomba, inakwenda na wataja ndo ndugu. Hebu wewe leo uko na ndugu yako pamoja. Leo kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayewaneemesha, awanapatia fadhila, Allah akakuinua kufamilia, ni lazima wewe uwe ndo kitegemeo kwa wale wengine wote, ili riziki yako ipitie kwako, riziki yao ipitie kwako na iwakute wao. Lakini unakuta wengine wako hapa, mtoto wa baba moja mama moja, hawazungumzaki tena. Wako unanisikiliza msikitini hapa hivi ambavyo mko hapa. Oh, unaona mimi kuna wengine hapa tangu walitoka manyumbani kwao wakwaja Goma uzunguni, hata tu simu ya bure hakuna. Kuna wengine wako hapa hata tu kwenda kumdhuru baba yake hapa hapa hakuna, lakini simu yake inashughulishwa tu na watu wengine tu, marafiki basi. Na wengi sana namna tuko hapa, wakati Allah wanapatia fadhila, wao wanachukua ile fadhila wanakula ndo na marafiki, lakini wakati wa shida wanaulizaka ndo ndugu. Eh bwana, hamna habari. Sheikh Nassor kafariki sema hana ndugu. Cha kwanza hana ndugu hapa, haulizake sema hana rafiki, hana ndugu. Kuna ndugu yake moja yuko pale, ule bwana ule mlevi ndo ndugu yake asema, ndo ndugu ule mlevi asema twende kule kule. Hapana kucheza na kitu ambacho Allah kakitaja mQur'an. Faja'alahu nasaba innamal ikhwa neema, hakika undugu ni neema kubwa sana. Akhaka shaqiq, ndugu yako baba moja mama moja, au ndugu yako kutokana kwa baba au kwa mama. Kuna wengine alizaa kwingine akatoka kazaa kwingine, ni ndugu yako. Sasa kwa nini wewe neema Allah akakupatia unapenda tu fadhila, unakula na marafiki, ndugu yako analalamika kila siku? Kabla majibu hayajatoka, ningali nenda pale kwanza kundugu, sababu tutakuja na kuukwe dumu Mwenyezi Mungu aliutaja. Kuna wengine wanaweza kuniambia sema, unaona sisi familia yetu warozi sana, unaona familia hata watendee wema namna gani, hawana shukurani wale, afadhali unaona ni mimi nile tu na watu wa nje kulikoni watu wa familia. Maluni wewe, ndio maana shida nyumbani haimalizike. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuthu fiha. Sadaqallahu alazim. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu ambaye anatuambia sisi mambo ya undugu anasema hivi, asema hakika yeye Mwenyezi Mungu, wakadhalika hivyo hivyo Mwenyezi Mungu aliweka kwa kila mji, kila kijiji, fi kulli qarya, kijiji, kwa kila familia, hata watoto nyumbani kwako lazima mmoja atakuwa mule Firauni, yani mtu mbaya lazima awe. Sasa ukishakujua mtu mbaya iko ndani ya familia, unataka kukimbia wapi? Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo hakuna mbora duniani wala akhera kumshindia yeye. Alikuwa na mafamia yote walikuwa ni watakatifu, walikuwa wabaya, wakina Abu Lahab ambayo ilishuka sura nzima ya kumzungumzia mabaya Abu Lahabi, lakini hakukata undugu. Sasa nikuulize kwa wewe, kiona kati ya undugu ni nini? Je, hii nusu pesa ambayo unayo, elimu unayo, bwana, ujana gani wa kumshinda Nabii Yusuf alayhi salam?
Ambaye Allah kampatia shatrul jamal, nusu ya ujana ndio kapewa yeye. Yuko wapi? Tahta al-ard, ndani ya udongo. Ukasema pesa katika Goma hii na kwetu kulikuwa watu ambao walikuwa na pesa, asiwezi hata kuwataja. Wakina Yusufu Lusangi rahimahullah, Mwenyezi Mungu awarehemu, wakina Ali Yusufu rahimahullah na wengineo wale ambao mnawaelewa ambao walikuwa na pesa, wako wapi? Tahta turab, wanakaa ndani wa kaburi. Tukarudi Karuna ambaye Mwenyezi Mungu kampatia mali ya maajabu, funguo yake tu wewe huwezi kuibeba. Ndio kisu Qur'ani inataja funguo tu huwezi kuibeba wewe, sisi wote hatuwezi kuibeba. Lakini alijitakabari nayo akasema, nilipata hii kwa akili yangu mimi. Anasahau kwamba Mungu ndo kamjalia. Iko wapi? Fakhasafa, alizamishwa na vyake vyote ndani ya ardhi. Sababu nini? Ndugu yake walimujia, sema bwana utusaidie. Bwana, hapana kujiweka katika ardhi hivi. Lakini leo tunajiweka Waislamu mabakhili. Leo unakuta Waislamu wa marafiki yao ndio Makristu ambao hawana lolote kuislamu, wako hapo. Akapata tu namuita, hoya, uko wapi bwana? Bwana niko na kadogo hapa, uje kwanza watu tujite nafasi kidogo. Familia kwake kuna lia. Na kuna wengine hapa hata watoto wake yeye mwenyewe kawazaa, mke wake mwenyewe kamshughulikia, hakuwa analala usingizi. Anapompata yule mwanamke na watoto anadhulumu familia ya kwake. Sasa huyu dhalimu huyu ndio atampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa nazungumziwa hapa kwamba inaomba tu saa $50. Mnaona namna wiki iliyopita, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu awajalie wote wenye kufanya jitihada wakaingia peponi. Unaingia unasema alhamdulillah, ndio msikiti unakuwaka hivi. Na wakati utapomalizika utasema alhamdulillah msikiti. Na ile sasa $50 hapo msikiti tunaishindwa, mtu mmoja tu anaye mfukoni. Lakini kuona ni bakhili, anapenda atoke hapa akamafanyi tu mambo ya urevi, mambo ya wanawake, anunue inite malizike, na kwa Allah anashindwa kutanguliza japokuwa chochote. Undugu ambao Mwenyezi Mungu anasema leo tunaona tuseme utamaduni, akhlaq, tabia. Tunapoteza tabia kwa sababu ya kuiga vya kuiga. Unasikia mtoto anakuja kuambia sema, oh papa, banduku yako balikuwa hapo. Ndo mtoto wa baba yako wewe, mtoto wa mama yako au shangazi yako. Kisha ye baba yake mdogo yule anasema kwamba ndugu yako wewe papa ndo alikuja hapa. Ce sont les frères de mon papa. Kama Faransa inaharibu kila kitu. Juu utakuta wengi hapa manyumbani mwao hata tu alhamdulillah haisome wake ni bifaransa tu kwa hataki ya kwetu ndabaki yuka ukija kula bila hela. Hawajui. Kia kwetu ndabaki yuka. Lakini utasikia maneno ya watu baki ya kula Kifaransa bibi, mwana fulani odio. Ukia kula Kifaransa odio odio odio. Eh, vous voyez papa, ton frère était ici. Qui? Mon frère. Ah, pika fimbo. Ndio akhlaq, mfundisha adabu. Lakini hapa Waislamu wako hapo na watoto wao wako hapo. Ufike nyumbani hata alhamdulillah hakuna. Musafu tu wa bure hakuna. Wanalipa pesa nyingi kwa ajili ya lugha ya watu. Lakini Qur'ani mwalimu wa madrasa akaomba, anasikia mwalimu na yeye anakuwa na tamaa. Wale walimu wanapenda pesa sana. Nani mwa kataka pesa hapa? Mwache kutushusha heshima, sisi ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko wa ndugu yenu hata kudini. Juu kuna undugu wa dini. Nazungumzia hapa tu kwa sababu inabaki dakika 10. Kuna undugu wa dini na undugu wa kwa kuzaliwa. Sasa kenye kinatukusanyisha sisi hapa ni undugu wa kuzaliwa na undugu wa dini na undugu wa mako, ndio nitaingia hapa karibuni. Shekhe, hawa mashekhe wetu wako hapa, hii mavazi haiwaendelei. Wallahi. Kwa hali pesa mnayo nyinyi Waislamu, kwa undugu wa Uislamu ambao tunasema sasa almuslimuna ikhwa, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Wallahi mavazi mashekhe hawapashe kuivaa hapa. Wala shekhe hapashe kulilia kusema analilia hata transport hakuna. Juu mna pesa nyingi ya undugu, mnawasaidia ni ndugu yenu hata kudini. Kama wao watasikia aibu kuwazungumzia, mimi nawazungumzia.
Kwa sababu akapita hapa akasoma shekhe na yeye anakuwa anajizungumzia mwenyewe, ni haki yake. Lakini hapa Ramadhani itakuja hapa, ukampatia hata kanzu, unaona ile kanzu sasa, mimi bwana, mimi ndo kafanya hivyo. Bwana wewe ni sababu, acha kufanya vile. Na ndo maana na ndugu yako vile vile kunashindwa kuwasaidia. Undugu ambao undugu wa kuzaliwa tulishaupoteza. Watoto wallahi nawaambiaka mnisikie vizuri. Mnaona hii generation yetu na mashekhe, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Tukaondoka dunia, Uislamu unayumba yumba. Kamate ile watani kafariki leo, wenyewe watabaki watasema ule kijana alizungumzaka. Kwa sababu vitabu ambavyo vinakuwa wanakuletea Suratul Fatiha mu Francais ilitokea wapi? Sasa huyu tu hajui hivi vitu. Sasa kuundugu atafikaje? Ndugu yangu, tuko wa ndugu yenu na mashekhe hao mnaoona hapa ni ndugu zenu, ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walimbeba mtume kuundugu ni maswahaba wengine ambao hawakuwa hata Waarabu, wakakamatana na mtume kwa undugu wa Uislamu. Sasa sisi kwa nini undugu wa Uislamu hatupo? Undugu wa kuzaliwa hatupo, lakini ukakuta Muislamu na Muislamu namuna wako napelekana serikali mbio. Aibu. Hapa wandugu hawako serikalini hapa. Hatanitambua mimi kama ni nani Mwigoma, wallahi hawezi kucheza na mimi. Bwana, mimi najulikana na serikali. Mjinga wewe, hujulikani na serikali, sababu muda wote Azraeli anakuangalia kwa siku mara 350 yuko nakuchungulia kwa macho hivi. Pumuzi ikaisha na Valeria yako inaisha. Undugu. Leo unakuta katika familia yule ambaye mwenye kuwa na pesa anadharau wenye kuwa na chini au wa chini hao. Hata Kuislamu utakuta leo kuku, hata utasikia kama kuku sherehe unakuta tu pole ni wale bwana makoti makoti tu inajaa pale. Sasa bwana, ita hawa ndugu yako Waislamu hao ambao kwa kula tu nyama kwao ni shida. Bwana, waje pale ndio utapata baraka. Lakini unaweta hao watu ambao wako na uwezo, anagusagusa tu, hakujua kuipiga bwana, haikuija vizuri bwana, anakwenda. Baraka utaipata. Lakini ona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Wakati unapofariki au hawa wenyewe walikuwa na dharau ndugu yako Waislamu au wa chini ndio wanaenda kuchimbia kaburi. Mshako ni honorable anakwenda kaburi siku moja kuchimba. Au anabeba maiti ya mwenzake kataka honorable Muislamu anaenda anashuka mkaburi anazika. Au anabeba hata kipao cha bulongo hivi anatupa. Ndugu yako Muislamu ndio atafanya vile. Kwa nini kumdharau? Kumalizia mambo ya undugu, kwa sababu leo angalia namna hali inavyokwenda. Mnifuate vizuri. Wanawake nao wanaharibu, wanachangia kuharibu ndugu. Na wenye kuwapatia ile nguvu ni sisi wanaume. Senya anakataa baba yako kunyumba, anakataa mama yako kunyumba, anakataa dada yako kunyumba. Yeye yule dada akafika njoo mzinifu. Hapa kunyumba hakukuwa napoteaka kitu, binaanza kupotea hii tabia hapa haikuwake yako. Ye, ule anakaa kimya. Ye, njoo kwa vie huku. Neli tabia ye hana. Mwisho tu wewe bwana kuja tu kipase bwana ondoka. Di sortez chez moi. Sortez, sortez. Kama ma français ile ataki ya kwetu tunashinda hata kumwambia. Yuja bangu mkwa mama kuribini bangu kuribini. Ndio akwambie sasa ndugu yangu, kuku maneno gani huku? Akwambia hapana, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa sisi wanaume kuona tulishavamiwa na wake zetu, tunakuwa ni badala, manaki mauti tulishafariki tungana pumua. Ulishakaona wapi? Mnifate vizuri hata mtakasirika, lakini mimi nawaambia ukweli, lazima tufe kwa ukweli, na mashekhi wangu hapa wafie ukweli. Katika familia, kama nasema wanawake wanachangiaka na sisi tunachangia. Uniambie kwanza, katika familia ndugu wa mwanamke mwale shaka kula ashaka kufa na sumu, mtajibu mwe mwenyewe ni wenyewe. Juu nazungumzia hapa undugu wenyewe tulishapoteza. Ndugu ya mke wako asema mdogo yake alikuja pale akala sumu akafa, au baba yake alikuja akala sumu akafa, au yeyote wa kinyume cha mke wako, nani alishaka kufa na sumu nyumbani kwako? Lakini ni ndugu wa Bwana tu. Kwa nini kile kitendo kuharibu undugu? Waswahara na kwenda haraka haraka, Kwanza kabla sijaingia kule, naona madakika yangu ingali 5, nitafanya sentence na nitamaliza inshallah. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja anaona Mwarabu anamjia tu. Yo Mtume, kama hivi tunakuwa shekhe, unaona mimi nakuja hapa. Njoo anakwenda kwa Mtume sasa, niko na ndugu yangu mwana anakaa kulaka nyumbani tu. Hakina kazi kile kibwana fulani. Kazi yake ni kula tu. Na ndio viswahili vyenyewe sisi tunakuwa navyo. Ule shekhe kuna kazi gani? Acha kwanza kale ka shekhe kale. Mtu mwenye kuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu mwili wake ikuna nuru na kaita kale. Haikuwa kusangaa hata manabii waliwaita hivyo. Sasa nasema kile kindugu yangu kinakaa pale kiko nakula tu, nataka kukifukuza nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jameni, hapana kumfukuza yule nyumbani. Uenda riziki yako huku unaipata sababu ya yule jamaa. Unaona? Na uangalie kiswa tangu ulifukuza wa ndugu yako, wakati ulikuwa nao na wakati wanatoka, akiti maisha yako iko vile vile. Na ndio maana katika kawamu dunia arba wanakuambia laula al-aghniyau la halaka al-fuqarau wa laula duau al-fuqarau la halaka al-aghniyau. Ndio anatuambia kwa ajili ya nafasi ya undugu katika vitu ambavyo vinasimamisha dunia. Kama haingekuwa matajiri, maskini wangeilikishwa, kunge maana hakukuwa maskini tungekwenda si wote. Na wanatuambia na kama si dua ya maskini, wallahi hakungekuwa tajiri hata mmoja hapa msikitini. Na ndio maana hata dua ya familia kwako kama si vile kuna unaona watoto wadogo, yeye anajua tu ni kula. Kama mwanangu mimi naenda uniombee dua, hata unaomba dua kwa mtoto wako. Mungu msaidie papa yuko anaenda apate makuna aniletee chips nile. Mungu anasikia ile dua. Na ndio maana kama hakuna dua ya hawa wa ndugu hawa, hakungekuwa mtu tajiri. Wasohara anatuambia na makwe. Ndugu zangu, lazima tufanye undugu wa makwe. Leo unakuta watu hawa na hawa hawakona wana, lakini wakishakuona pale undugu unafanya nini? Unaingia. Ndugu yangu, lazima uheshimu makwe yako. Mwenyewe anakuzalia mtoto mwanamke tunda lizuri, lazima uheshimu. Na wewe mwenyewe anakuzalia mwanaume ambaye anakuhifadhia mtoto wako mwanamke. Juni maana anakustirishia naye, ungepata aibu, umuheshimu. Lakini ule undugu hakuna. Tunaopoteza kwa nini ambao Allah alisema mqur'ani? Ukasikia mwanaume mtoto anasimama na mkwe wake, utafikiri ni rafiki yake. Matusi yale hujasikia tangu ulizaliwa. Maki magomvi ikawa tu kule, ana maki kwa mke wake na matusi naenda kwa babake, hata alishafariki. Kwa nini? Vile vitu katika Uislamu hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naona anabaki na dakika 3, anatuambia hivi: laisa alwasil bilmukafa walakin alwasil alladhi idha qata'at rahimahu wa wasala. Asema hapana undugu wa kuomba nini, maki kutafuta pesa, faida. Wallahi mimi naona bwana fulani asema siku tajiri, kama hajanilipa wallahi wa billahi kwa zinari ya Mtume Muhammad sitamsamehe. Acha vile vitu, hauna umri wewe. Unaweza tu kurudia pale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Mtume alituambia ithnani la yanzuru Allahu ilaihim yawm alqiyama qati'ur rahim wa jaru su. Asema watu wawili Mungu hatawaangalia, mwenye kukata undugu, ni undugu wa Kiislamu, ni undugu wa damu. Kama uliukata Mungu hatakuhurumia wala hatakuangalia siku ya Kiyama. Wewe mbona ushakata undugu wewe? Kina mama kule ulimuingilia mume wako tu pale, fukuza yeye, anafukuza. Ndio nakwambia mtu mzuri ni yule ambaye wakati undugu unakatiwa anaharakia kuunga. Warozi katika mafamilia wako, ndio nitawaambia kweli. Na urozi Mungu aliutaja mqur'ani aliyeuelewa. Sasa tutakimbia mpaka vipi? Na mauti haitukute na wao hawafe, wakuna kufa. Ndo anamalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man ahaba ayubsata fi rizqihi wa ayusaa fi ajalihi falyasil rahimahu. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu ambaye anapenda Mwenyezi Mungu amububujishie riziki yake iwe kwa wingi na amwepushie ajali yake, falyasil rahimahu, unga undugu. Ndugu zangu, alkhulasa ni kuambia kwamba kama unapenda ufaidike katika dunia na akhera, kula na ndugu yako ndo aula. Familia iko sacre, ni takatifu.
Kufa kwa ajili ya familia yako na kufa shahidi, sababu unafia kwa kutafuta halali ya ajili ya familia kwako. Hapana, leo kuko maandamano tu, leo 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 mnakwenda kule, unakufa kule, asema alikufa martiri. Nani kakwambia vile? Familia ndio ilifia. Pambana juu ya familia kwako huku mwanaume, acha kuogopa, shughulika, fanya kazi ili Allah subhanahu wa ta'ala hata ukafa anaangalia kwa unaona familia yote anakuambia Mungu umweke ndugu yetu fasi nzuri. Sio ukafa familia anasema alhamdulillah alikuwa na mali kwanza, Mungu umlaani tu huyu. Sio wengine wako vile. Unakufa anasema Mungu, wengine analia Mungu ungebeba fulani huyu roho mbaya ungeacha huyu. Kufamii. Kumaliza ni kuambia kwamba na miniti yangu nyingine inenea kusema kwamba tupambane ajili ya familia, tuache kukimbilia familia. Kuona mtandao ulishakuja, piga simu kwa baba umuulize, umjulie hali huku na chochote umtumie. Tuache ni mafikara sema nilimtumia makuta yangu njoo akaenda nayo kushirikuna, akaenda kufanya hivi. Wewe njoo mrozi wa maisha yako, sababu ulishatupa familia na familia wanakuombea dua mbaya kwa Mungu. Ndio maana malaana iko nakupata. Na wakwe zako acha kuwatusi, wasaidie wakwe zako. Ukasaidia wako, usisahau familia kwako. Lakini unaona wengine wanasegamia tu kwa upande ukwe, ndio wako unapata burudani. Hii upande mwingine hakuna burudani, makosa. Hii ni ukweli. Ukakasirika, laumu nafsi yako ambayo ndio inakutuma ufanye vibaya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياكم بما أمركم الله به من طاعة فأطيعوه، ونهاكم إياه عما نهاكم الله عن معصية فلا تعصوه، ورجوا لكم عند الله من ثوابه فاسألوه، فاستغفر الله العظيم لي ولكم وصفي عني وعنكم وجميع المسلمين أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الخلائق البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع إلى فضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفر والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. وجعل اللهم بلدتنا هذه كونغو خاصة غوما آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين. واكتب اللهم ستر وسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمرابطين في بر والبحر كمن أمة محمد أجمعين رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkurullaha alazim yadhkurukum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa a'azzu wa ajal wa atam wa aham wa akbar. Qim salat.